Kutokana na uwepo wa taarifa za Feisal Salum kurejea kambini Yanga na kuomba radhi, ni miongoni mwa taarifa ambazo zimeteka taswira kubwa kwenye mitandao ya kijamii kwa siku hizi za karibuni, mara baada ya Feisal Salum kuhitaji kuondoka Young Africans. Tayari alishawasilisha barua yake na Yanga walithibitisha hilo. Mbali zaidi, kuna kiasi cha pesa ambacho aliweza kukiweka kwenye akaunti ya Yanga, lakini Yanga na wao wakathibitisha kwamba waliwekewa, lakini wameweza kuzirudisha. Sasa taarifa za Feisal Salum kuonekana katika kambi ya Yanga na kurejea kwa ujumla wake zimeweza kukanushwa na afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe. Ikumbukwe siku ya leo kuna moja ya video ambayo imetambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Feisal Salum akiwa zake Zanzibar, na amehusishwa leo kucheza moja ya mchezo wa kirafiki na timu yake ya zamani JKU, akiibuka na ushindi wa mabao 4-2 na moja ya bao likifungwa na yeye Feisal Salum. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe akiwa kwenye kipindi cha Sports Arena cha Wasafi FM aliweza kuulizwa juu ya mustakabali wa Feisal Salum na vipi kama amerejea kambini. Aliweza kukanusha taarifa hiyo.
Ni kweli Fei Toto alirejea kambini?
Hapana, Fei Toto hakurejea kambini. Na katika siku, maana mimi huwa nakubaliana na Edo mara chache sana kwa mwaka.
Ndio.
Katika siku nilikubaliana naye ni andiko ambayo niliweka jana. Mara chache sana ndio Edo huwa anatulia na unajua alikuwa akafanya kazi miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo 2022 hii huwa anagusagusa tu. Yaani kazi kama Edo kashafanya mwaka 90, mwaka 2000, 2005 ndio alikuwa Edo. Kwa sasa hivi anagusagusa tu. Sasa jana akagusa kitu kuhusu Feisal na alikuwa sahihi kwa 100%. Hii issue ya Feisal mmeitreat kama Yanga na Feisal, Feisal ndo Mbappe. Yaani yuko Paris, Yanga yuko Dar es Salaam. Sasa waandishi hawana access ya kwenda Paris kuchukua taarifa za Feisal. Wakati hili swali ni Dar es Salaam na Unguja hapo. Yaani ni boti tu 25,000. Si ndio bwana? Yaani ni kiasi cha waandishi kwenye zile stories za kiuchunguzi ni mtu kuchukua boti hapa, anakwenda Zanzibar, anakwenda kufuatilia taarifa ya Feisal. Familia yake ipo. Angeenda kuhojiwa vizuri pale mkajua anaendeleaje. Ameripoti kambini Feisal Avic. Kaka, ushafika Avic?
Imefika.
Ushafika? Pale Avic kuna uzio ambao tukitrain ndani watu hawawezi kuona. Hakuna.
Yeah.
Wewe hujafika unasema mimi hujafika. Hakuna huo uzio ambao ukiweka tu wewe unafika nje mazoezi huwezi kuona ndani.
Kama bana.
Watu pale wa kule Kimbiji wanaangaliaga mazoezi ya Yanga kunje tu ukisimama. Kwa hiyo Feisal angekuwa amefika pale, sio sisi. Hata wananchi wangepiga picha bwana. Bwana Feisal huyu hapa.
Yeah, ni kweli.
Sio leo ametrain huko uwanja wa Mao kule. Mtu kakwenda simu yake bwana Fei huyu huku huyu.
Ameonekana.
Ndio.
Sasa hii kazi ilibidi ifanywe na waandishi.
No.
Ndio hichi kitu ile wamesema ni issue mmeiripoti kwa upande ambao sio sahihi.
Msimamo wa Young Africans upoje juu ya sakata hili?
Tulishautoa msimamo wetu. Tulishautoa tukawaeleza wanachama wetu na tukakiri kwamba Feisal amewasilisha barua ya kuomba kuvunjwa mkataba wake, na sisi kama club tukamkumbusha kijana wetu.
Yeah. Yeah.
Maana unajua Feisal ni kijana ambaye ana ndoto kubwa sana. Sisi tuna appreciate sana talent yake na tunajua Feisal anaelekea wapi kuwa mchezaji mkubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo tukamkumbusha kwamba kuna baadhi ya vitu kwenye mkataba wako utakuwa ukae chini upitie vizuri. Yanga haiwezi kumzuia mchezaji kuondoka. Sababu sisi katika revenue za club shehe, ukiondoa gate collection sijui nini na nini na nini, kuna football collection ambayo hiyo football collection unaipata kwenye hizo transfer. Yaani sisi revenue yetu lazima pia tugenerate pesa kwenye kuuza wachezaji. Hatuwezi kila siku sisi tunasajili tu mtu kwa milioni 400, milioni 100 ngapi, hatuwezi kuuza wachezaji. Kwa hiyo hatujamzuia mtu kuondoka. Tulimkumbusha kijana wetu Feisal taratibu ambazo zipo kwenye mkataba wake na kanuni za kufuata.
Hiyo ndiyo kauli kutoka kwa upande wa Yanga na ndiyo msimamo wao ambao wameweza kuonesha kwamba Feisal bado hajarejea kambini na taratibu zingine zimeendelea, na Yanga tayari walishatoa tamko juu ya kile ambacho kimeweza kuendelea. Je, Feisal atarejea ama la? Ni wakati wa kusubiri na kuona nini ambacho kinaendelea. Wakati huo tetesi zikiwa zimezidi kushamiri na mengi zaidi yakizungumzwa kwamba huenda akaenda kujiunga na timu yoyote. Kwa tafsiri hiyo, Feisal Salum sasa anatazamika kama mchezaji huru mara baada ya kuaga, na kupitia mtandao wake wa Instagram aliweza kuweka chapisho la kuaga wananchi na wanachama wa Young Africans na kwenda kutafuta changamoto mpya. Wapi ambapo anaelekea bado hapajatambulika.